Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kwa majina naitwa Maria Godfrey Kaozia, mimi ni binamu wa marehemu. Taarifa za msiba nilizipata nikiwa kazini. Nilipigiwa simu na baba yake kwamba mdogo wako amefariki. Kwa hiyo mimi nikapewa namba ya huyo jirani yake ambaye alikuwa anaishi naye, nikaenda moja kwa moja mpaka kule alipokuwa anaishi, lakini kwa bahati mbaya nilikuta mwili umeshachukuliwa. Kwa hiyo sikuweza kuangalia, na chumba chake kilikuwa kimefungwa. Polisi walisema kwamba asiingie mtu yoyote pale. Kwa maelezo ya jirani aliniambia kwamba Jumanne ya wiki iliyopita walikutana mida saa 2 usiku, wakaongea vizuri, wakataniana, basi akaingia chumbani kwake na huyo jirani akaingia chumbani kwake. Kwa hiyo baada ya hapo kila mtu akaendelea na shughuli zake. Imepita kama siku 2, jirani anasema mbona huyu sio kawaida, mbona sijamsikia hapa, wakati akirudi huwa anakuwa hapa. Lakini yeye mwenyewe akaona kwa sababu ni mtu wa kusafiri mara kwa mara, huenda ameondoka alafu hajatoa taarifa.
Yaani hiyo siku hiyo wakati umesema kukutana na jirani wakati anarudi, jirani naye yani alikuwepo kwenye chumba pamoja ama baada ya kusalimiana kila mtu akaenda kwenye chumba chake?
Baada ya kusalimiana kila mtu aliingia chumbani kwake. Kwa hiyo sasa baada ndio ya siku hizo 2-3 akawa hamuoni, akipiga simu inaita tu, akituma message hazijibiwi. Kwa hiyo basi akajua labda mtu amesafiri. Kwa hiyo baada ya hapo ilipofika Jumapili sasa akapata tena wasiwasi, wakawa wanasikia kuna harufu inatoka pale, lakini kwa sababu yeye alikuwa amefuga paka pale kwake, kwa sababu pale pana panya, kwa hiyo alikuwa amefuga paka, wakajua labda huenda amemwacha paka wake amekaa muda mrefu, kwa hiyo amefariki humo ndani, ndio maana nasikia ile harufu. Lakini baada ya hapo Jumatatu sasa asubuhi akasema ngoja kwanza ni
Yaani hapo kutoka Jumanne mpaka Jumatatu.
Jumatatu, ina maana ni siku kama takriban kama 5 hivi, 6. Kwa hiyo akazunguka mlango wa mbele akakuta pamefungwa. Basi akarudi mlango mdogo ambao anaingiliaga wote, ikabidi wavunje. Walipovunja wakaingia sebuleni wakakuta ni harufu kali sana. Kwa hiyo wakaingia chumbani. Walipoingia chumbani ndo wakamkuta umauti umemkuta amelala kifudifudi. Kwa hiyo kaamua kuchukua jukumu la kupiga simu polisi. Kwa hiyo wakapiga simu polisi. Polisi ikabidi waje pale, wakaja wakachukua mwili wakauleta moja kwa moja huko Muhimbili. Kwa hiyo mimi nimefika pale sijaukuta mwili, nikaongea na yule jirani yake. Kwa hiyo akawa amenieleza hayo yaliyotokea. Mimi nikamuuliza tu labda kwa mara ya mwisho hiyo Jumanne alikuwa anajisikia chochote au hakuambia chochote. Akasema hapana. Alikuwa vizuri kabisa na tulicheka na tukaongea vizuri, akawa ameingia ndani. Na mimi nakumbuka nilikuwa na shida Jumamosi, nilipiga simu sana, simu haikupokelewa. Lakini nikajua tu huyu akawa ana mambo mengi, baadaye anaweza akikuta tu miss call lazima atanitafuta. Lakini sikuwa na akili hiyo ya kusema kwamba nifuatilie kwamba atanipigia, nikajua tu ana mambo mengi, siku akitulia tutatafutana. Basi mi baada ya hapo nikachukua, kwa sababu nilikuwa ni karibu, alafu ndo dada mkubwa ambaye niko hapa, ikabidi nichukue utaratibu tu wa kwenda kituo cha polisi nikaweze kuuliza utaratibu wa kuweza kuchukua mwili unakuwaje. Kwa hiyo nilipofika polisi nikaulizia, nilivyoulizia process ilikuwa kubwa kidogo, kwa hiyo tukaanza kwa karibia saa 6, kamaliza mida ya karibia saa 10 kasoro
Hiyo saa 6 ya lini hiyo?
jana, tukamaliza karibia saa 10 kasoro.
Jumatatu hiyo.
Kwa hiyo tukapewa kibali, tukawa tumekuja hapa Muhimbili. Kwa hiyo tulipofika hapa tukaendelea pia na utaratibu wa kuuliza hivyo, lakini hatukupewa majibu Majibu mazuri kwa sababu mwili umeshaharibika. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba mwili unatakiwa uzikwe hapa na mngechelewa kidogo basi jiji lilikuwa linazika. Kwa hiyo basi tukasema basi tunaweza tukaubeba kwa sababu nyumbani ni Sumbawanga, ni mbali. Akasema tunaweza tukaubeba, akasema kuubeba haiwezekani kwa sababu mwili umeharibika, itakuwa ni shughuli kuubeba kupeleka nyumbani. Basi baada ya majadiliano, kwa sababu baba yake walimwambia, walimpigia simu hadi madaktari wakamwomba kwamba tunaomba basi tumzike, azikiwe huko angalau yeye aje. Alikataa kwa sababu kila tamaduni zina desturi zake na mila zake. Kwa hiyo yeye aliamua mwanae aende kwa vyovyote vile, mwanae aende nyumbani kwa sababu ndugu wote huwa tunazikiwa kule nyumbani.
Sasa ulisema baba alikupigia ulikuwa kazini. Baba ambaye yuko Sumbawanga, ina maana yeye ndo alipata taarifa kutoka kwa nani, polisi ama majirani?
Alipata taarifa kutoka kwa jirani. Jirani alikuwa na namba yake kwa sababu yule mdogo wangu na jirani alikuwa wanaaminiana sana, kwa hiyo akampa na namba ya baba yake.
Hivi majirani wanasemaje kipindi hiko walikuta simu kwenye hali gani? Maana nasema simu ilikuwa inaita ipokelewi siku kadhaa kadhaa. Ina maana simu ilikuwa kwenye chaji ama ilikuwaje?
Wao walivyoingia walikuta simu alikuwa ameichomeka kwenye chaji. Kwa hiyo amechomeka simu kwenye chaji ndio maana ikaa inaita. Kwa hiyo hata mtu kwa hali ya kawaida ukipiga simu kama inaita huwezi ukapata mashaka yoyote, unajua mtu yupo. Lakini zingekuwa zimezimwa ingekuwa ni rahisi kabisa kumpata. Kwa sababu simu zingekuwa zimezima, kwa hiyo tunamtafuta siku ngapi hapatikani, ingekuwa ni rahisi.
Mwili kuharibika umebahatika kuona kwa ni kuharibika kwa hali gani, na labda wanasemaje, mlifanya taratibu za uchunguzi, ni nini ambacho kilisababisha kifo?
Kwa kweli siwezi nikasema nielezee mwili ukoje kwa sababu yani sijui hata nisemaje kwa sababu ni
Sawa sawa, pole pole, fahamu hivyo kama umeharibika. Wanasemaje kwamba umechunguza kifo ni ilikuwa ni nini sababu?
kiukweli, kwa sababu alivyofariki tukaona kwamba amefariki tu, haina jinsi ya kuweza kufanya lolote na kufanya chochote. Kwa hiyo kilichoamuliwa ni kwamba tusafirishe tu mwili uende nyumbani. Kwa hiyo hatukutaka utaratibu uende, kwa sababu mwili ungekuwa bado unaendelea kuharibika na ingekuwa ni hali nyingine ya kuendelea kukaa.
Sawa, pole sana. Tumeona waandishi wa habari wengi sana hapa Muhimbili. Labda kama kuna mtu ameguswa anataka kuchangia, maana ni utaratibu kwa watu kuchangia, atume fedha kwa namba gani ama wasiliane na nyinyi kwa namba gani?
Mtu yoyote akitaka kutuma pesa atume kwa namba 0762 51 94 57.
Unaweza kuirudia labda.
0762 51 94 57.
Kwa hiyo mwili unaenda kuzikwa Sumbawanga ndo nyumbani.
Ndio,
Pole sana.
nashukuru sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.